Leo nina mambo machache sana ya kuongea. Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jamhuri ilikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikusudia mema kwetu. Na vile vile namshukuru sana mke wangu. Kama ningepata fursa ya kuoa tena ningemuoa yeye. Na namshukuru sana familia yangu, mawakili wangu, viongozi wangu wa chama wa ngazi za kitaifa walioko hapa leo. Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi. Na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza, akaniambia, baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza? Naomba nikamuone kwanza yeye. Naomba nikamshukuru kwanza Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na wanachama wote.
Namkaribisha tena ndugu Godbless Lema mbunge katika wajibu wake wa kisiasa ndani ya jimbo la Arusha na ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na ndani ya kamati kuu ya chama. Leo kamati kuu ya chama imemaliza vikao vyake vilivyokuwa vinafanyika mkoani Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili Mheshimiwa Lema ametoka rasmi. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge mbalimbali, viongozi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ambao wamekuja kuungana na chama katika hatua za mwisho za rufaa na dhamana ya Mheshimiwa Lema. La mwisho, Mheshimiwa Lema anatakiwa aende nyumbani akakae na familia yake na watoto wake. Hakutakuwa na tukio lolote la kisiasa siku ya leo. Na napenda kutumia nafasi hii kulaani sana jeshi la polisi kwa sababu wamepiga sana vijana wa Chadema nje, wamewapiga vijana wanaopita njia, wameonea watu, wameweka watu rumande, wameumiza watu bila sababu za msingi. Huyu ni mbunge wa watu, lazima watu wampokee. Sasa polisi wanapotumia mamlaka yao na silaha zao kuumiza raia ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mimi nitamtafuta RPC wa mkoa wa Arusha na RCO wa mkoa wa Arusha kuambia kwamba wajibu wao katika mkoa huu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, sio kuwaonea raia. Hatukuja hapa kufanya mikutano ya hadhara, watu wamekuja kumpokea mbunge wao. Ni kwa nini mahakama ifanywe kama ni kituo cha polisi? Kwamba raia wanataka kuja kusikiliza kesi ya mbunge wao wanazuiwa kuingia katika eneo la mahakama. Lakini watu wanakamatwa, watu wanapigwa, watu wanawekwa ndani bila sababu za msingi. Uonevu huu wa jeshi la polisi tutauzungumza bungeni, tutaendelea kuuzungumza katika fursa yote ambayo tutaipata, kwa sababu ni utaratibu usiokubalika. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, shughuli rasmi imeishia hapa. Viongozi tutampeleka Mheshimiwa Lema na familia yake nyumbani. Matukio mengine yoyote yatakayofanyika katika mkoa wa Arusha tutawaeleza au mtaelezwa kupitia ofisi zenu za kanda na ofisi za chama katika siku za usoni. Asanteni sana wote kwa ushiriki wenu, asanteni sana kwa support yenu. Mungu awabariki sana.